Natumai Jumapili imekuwa njema kwako mtazamaji wa Clouds TV. Nikukaribishe sasa katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tunaanza na habari Tanzania. Kikao cha kujadili na kuweka mapendekezo juu ya ulinzi na usalama wa mtoto kilichoandaliwa na kituo cha kupambana na ukatili dhidi ya watoto majumbani Foundation Karibu Tanzania kilichopo jijini Mwanza kimebaini kuwa asilimia kubwa ya ukatili kwa watoto ambao unawakumba wakiwa majumbani hufanywa na wanawake. Sara Onesmo kutoka Mwanza ametuandalia taarifa ambayo inasomwa na Asia Matona.
Kwa mujibu wa sheria za nchi ya Tanzania, mtoto ni mtu yoyote mwenye umri chini ya miaka 18 ambaye anastahili kulindwa na kupewa haki zake za msingi. Katika baadhi ya jamii hapa nchini, hali hiyo imekuwa tofauti baada ya baadhi ya wazazi na walezi, hasa wanawake, kufanya vitendo vya ukatili kwa watoto majumbani, hali inayowalazimu wengine kujiingiza katika maisha ya mtaani, huku wengine wakilelewa katika vituo vya kulelea watoto. Suala hili linakipa changamoto kituo cha Foundation Karibu Tanzania kufanya tathmini juu ya kinachosababisha zaidi ya watoto 1000 waliofanyiwa ukatili na kufikishwa hapo kufanyiwa ukatili wakiwa majumbani.
Ukatili dhidi ya mtoto ambao ni wa aina mbalimbali, sisi Mwanza tunachukua 51% ya ukatili unaofanyika Tanzania nzima, ukatili dhidi ya mtoto na ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tunafundisha wazazi juu ya kutawala hasira, kutohamisha hasira na adhabu mbadala.
Je, licha ya hoja hiyo ya afisa uhusiano, watendaji wa serikali kwa nafasi yao wamechukua hatua gani?
Mapambano ya ukatili kwa watoto lazima yawe shirikishi, kwamba wadau mbalimbali katika jamii, mashirika yasiyo ya kiserikali, taasisi mbalimbali za kiserikali, wote kwa pamoja tukishirikiana ndio tunaweza kupiga vita ukatili kwa watoto.
Kwa huduma ya kwanza au namna ambavyo anaweza kupata huduma ya kwanza pale, huyu mhanga au mwathirika wa vitendo vya ukatili atahojiwa na maafisa wa polisi kwa lugha nzuri, hilo mlifahamu, tofauti na mhalifu mwingine. Sawa, mazingira hayo yote yatamfanya mwathirika wa vitendo vya ukatili haswa mtoto kufarijika.
Wanawake ndio ambao wamekuwa wakitupiwa lawama kuongoza kwa matukio ya ukatili kwa watoto majumbani. Je, wanalizungumziaje hilo?
Nyumba inajulikana kwamba hapa kuna mtoto anafanyia ukatili, lakini jirani anakaa kimya. Ni makosa. Tunapaswa kusema, tutoe sauti ili tuondokane na swala hili.
Kulingana na matukio yanayopatikana au yanayoonekana katika jamii, hasa yakiongozwa na akina mama. Mi naomba labda akina mama turudi labda kwa upande wa dini, tumrudie Mwenyezi Mungu. Tukishamrudia Mwenyezi Mungu, tukawa na hofu ya Mungu, huenda haya matatizo yatapungua.
Katika kuhakikisha vitendo vya ukatili vinazuiwa, mkoa wa Mwanza umeunda kamati za kuhudumia watoto waishio katika mazingira hatarishi katika halmashauri zote 8.
Haya wakina mama, tumetupiwa lawama, basi tupunguze hasira. Mgawanyo wa vijiji vya Kisanga na kijiji cha Wedo kata ya Kisanga wilayani Kilosa mkoani Morogoro umetajwa kuchangia kukwama kwa mpango wa matumizi bora ya ardhi katika maeneo hayo. James Liatu aliyekuwa mkoani Morogoro ametuandalia taarifa ambayo inasomwa na Doto Bahemu.
Kijiji cha Kisanga awali kilikuwa kikitekeleza mpango wa matumizi bora ya ardhi, lakini tangu sehemu ya kijiji hicho ilipohamishiwa kijiji cha Wedo ambacho hakina mpango wa matumizi bora ya ardhi, mpango huo umeshindwa kutekelezeka. Hussein Msengi ni afisa mtendaji kata Kisanga, anaeleza namna mgawanyo wa vijiji hivyo umewakwamisha.
Kama sheria zetu ndogo za mpango wa matumizi bora ya ardhi na usimamizi shirikishi wa misitu haziwezi kufanya kazi nje ya mipaka ya kijiji cha Kisanga, hivyo inatuia vigumu kufata taratibu na sheria zilizowekwa kwa ajili ya matumizi bora ya ardhi, hususani kwenye sheria ndogo za usimamizi shirikishi wa misitu ya kijiji.
Tayari mradi wa mkaa endelevu na matumizi bora ya ardhi umeshaanza kuleta matokeo chanya katika kijiji cha Kisanga.
Kwa awamu kuanzia mwaka wa jana, mkaa umeanza kutupa faida kubwa sana kutokana na kipato cha fedha tunachokipata kutokana na Miaka ya nyuma tulikuwa tunachoma mkaa kiholela. Ina maana mpaka sasa hivi kwa mwaka jana tumepata fedha nyingi sana kama milioni 7 hivi. Tumejengea shule.
Wafanye kazi au wavune mkaa kwenye maeneo yaliyotengwa ambayo tunayaita EDU, eneo la mkaa endelevu. Kupitia kamati zetu za maliasili zinajitahidi kufuatilia hilo na kuhakikisha kwamba mkaa unavunwa kwenye eneo lililotengwa, eneo la mkaa endelevu.
Afisa mradi wa mkaa endelevu unaotekelezwa na shirika la uhifadhi na usimamizi wa misitu ya asili TFCG na Mjumita anatoa wito kwa serikali.
Katika mchakato mzima wa kugawanya vijiji, pia moja kati ya vigezo ambavyo wanapaswa kuangalia ni kuangalia hivyo vijiji vinavyogawanywa viko katika mfumo upi. Inawezekana tukawa tunaangalia katika mtazamo mkubwa wa ukubwa wa kijiji, lakini tuangalie ni vitu gani ambavyo tayari tumeshawekeza kwenye hivyo vijiji.
Naye mkurugenzi wa wilaya Kilosa Kesi Mkambala ameeleza kuwa watahakikisha mpango huo unatekelezeka.
Matumizi bora ya ardhi huwa yanaondoa migongano. Sasa sisi kama halmashauri tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba matumizi bora ya ardhi yanafuatwa, hasa katika mgawanyiko huu, kwa sababu tunapogawanya ni lazima tutoe hilo.
Mradi wa mkaa endelevu unatekelezwa na Mjumita, TFCG na TATEDO katika wilaya za Kilosa, Morogoro na Mvomero, ukifadhiliwa na shirika la maendeleo la Uswizi SDC.
Wakulima wadogo wa zao la bamia eneo la Kisosora jijini Tanga wameiomba serikali kuboresha upatikanaji wa pembejeo na soko la bidhaa zao ili waweze kuondokana na matumizi ya jembe la mkono ambalo hutumia nguvu nyingi huku mavuno yakiwa machache. Taarifa ya Gift Kika kutoka Tanga inasomwa na Asia Matona.
Shamba hili la kilimo cha bamia liko pembezoni mwa barabara ya Tanga Horohoro, eneo la Kisosora, kata Nguvumali, jijini Tanga, likiwa na ukubwa wa hekari 5. Hapa ndipo wakulima hawa wadogo wanapoendesha kilimo kwa kukodi ardhi kwa msimu. Licha ya juhudi kubwa za wakulima hawa, changamoto yao kubwa ni ukosefu wa mbegu bora, upatikanaji wa wataalamu na soko la uhakika litakalowaondoa katika hali ya utegemezi. Ili kupaza sauti zao, Clouds Habari inafika katika eneo hilo na kuzungumza na Bibi Aznati Yobu, Amina Bakari na Fadhiluna Yahaya ambao licha ya umri wao mkubwa, ndoto zao ni kuondokana na jembe la mkono.
Miaka yangu ni mingi tu, kama 80 na kitu, lakini sasa kutokana na kula njaa sina msaada wowote wa pesa.
Unamwagia na mpira pale, unamwagia kule kote, unamaliza unapata pesa. Lakini kubeba hii ndoo, unabeba hapa ndoo 25, ubebe kule ndoo 20. Hebu niambie utaweza wapi? Na ukilala mwili wote unauma. Lakini kukisha usubuhi unaamka hapa hapa tena ili upate kula na wale watoto.
Kwa hiyo tuomba serikali itusaidie mabomba kama hivi au nani visima, tuchimbie visima ili tusizidi kuasili mbegu zetu.
Akijibu hoja hiyo, afisa kilimo kata ya Mafisa mkoani humo amesema amewataka wakulima kubadilika na kuachana na kilimo cha mazoea na badala yake watumie elimu kutoka kwa wataalamu kujiendeleza.
Ni kwamba wakulima ni wagumu kuelewa. Yaani mkulima kumtoa kwenye hali ya uzalishaji wa kizamani umpeleke kwenye uzalishaji wa kisasa, wanakuwa wengi ni wagumu kuelewa. Ndio changamoto kubwa tuliyokutana nayo, maana kila unachomwelekeza anataka kufanya kama anavyojua yeye. Mimi kama afisa kilimo ninapenda kama shirika la Movie liendelee kuwadhamini wakulima wengine zaidi ili waweze kujiendeleza kwenye kilimo, kutoka kwenye kulima kilimo cha kizamani walime kilimo cha kisasa.
Ili wakulima hawa kuweza kutimiza ndoto zao, ni vema taasisi za kifedha kupunguza masharti ya mikopo ili wajasiriamali hawa waweze kukopesheka na kujinunulia pembejeo zao wenyewe.
Tukibaki kwenye sekta ya kilimo, kampuni ya simu za mkononi ya Airtel imejitokeza kama mdau mkubwa wa kilimo kwa kutoa zana zilizosaidia wakulima kubadilisha kilimo chao na kufuata kanuni bora zinazokubalika ili waweze kunufaika huku wakiongeza pato la taifa. Taarifa kutoka studio inasomwa na Saleh Masud.
Kilimo kinaajiri 80% ya wananchi nchini, lakini licha ya idadi hiyo, imebainika kuwa 10% tu ya wakulima ndiyo wanaendesha kilimo chao kwa kufuata kanuni bora, jambo linalosababisha wengi kupata mazao yasiyolingana na ukubwa wa shamba.
Mkulima wa mboga mboga na nyanya Innocent Kipondya wa Mwagalo Bangole wilayani Misungwi mkoani Mwanza anasema baada ya Airtel Fursa kumshika mkono kwa kumpa zana za kilimo, ameweza kuongeza ukubwa wa shamba na kuajiri vijana wengine.
Airtel walipokuja, waliponishika mkono, nilianza kulima kilimo kikubwa. Kwanza nilikuza kilimo changu, pili nilianza kupata mazao bora, tatu nilitumia muda mchache kwa kufanya kazi kubwa na kuzalisha zaidi. Maana katika lile jembe la plow linanisaidia sana kulima sehemu kubwa kwa muda mchache, lakini pia kupitia ile water pump walionisaidia navuta maji mengi katika bustani zangu, napata maji ya kutosha, tofauti kabisa na kipindi cha nyuma ambapo Airtel ilikuwa haijanishika mkono.
Innocent amesema fursa zinazotolewa na mtandao wa Airtel hazitolewi na mtandao mwingine wote nchini, ambapo anatoa wito kwa jamii kuchangamkia fursa hiyo itakayobadilisha maisha yao.
Jamii wanaposikia fursa zinazotolewa na Airtel. Airtel sio mtandao wa kitapeli. Airtel ni mtandao unaoshirikiana na jamii, unasaidia jamii, unatazama na kutatua matatizo ya jamii, aidha katika changamoto ya ajira kwa vijana.
Mradi wa Airtel Fursa umeanzishwa Mei mwaka jana na tayari umefanikiwa, umewafikia vijana zaidi ya 5,000 katika mikoa 10 nchini, ikiwa ni pamoja na vijana zaidi ya 100 waliowezeshwa kwa kupewa mitaji.
Wito umetolewa kwa wazazi nchini kuwasaidia walimu katika kudumisha maadili ya watoto wanapokuwa nyumbani, jambo ambalo litaongeza weledi kwa wanafunzi wawapo shuleni. Taarifa ya Saleh Masud inasomwa na Sofia Kesi.
Fa in udhina laka fa illa farji. Unatakiwa ukienda kupiga hodi, ukipiga mara ya kwanza, mara ya pili, mara tatu haujafunguliwa, basi unatakiwa uondoke.
Huyu ni mwanafunzi wa shule sekondari Misbaha iliyopo Ilala jijini Dar es Salaam, akionyesha uwezo wake wa kusoma hadithi kwa lugha ya Kiarabu. Shule ya sekondari Misbaha inayotoa pia elimu ya awali na msingi inafundisha masomo yake kwa lugha mbalimbali. Hata hivyo, wasiwasi mkubwa wa mwalimu mkuu Kasim Said ni uwepo wa wazazi wasiosimamia maadili ya watoto wao wawapo nyumbani.
Huwa mara nyingi tunakaa na vikao na wazazi kuwafahamisha kwamba sisi tunatengeneza na wao kwa nafasi yao tunagawana nusu kwa nusu. Nusu yetu sisi tushaikamilisha, sasa nusu ya wao majumbani. Hawa watoto wanabidi kama tutapokuwa nao sisi wanasali, wanakuwa na maadili mema, wanakuwa ni wema tu pale darasani na wanapokuwa na wenzao, lakini wanaporudi majumbani wazazi watusaidie.
Katika kukabiliana na changamoto hiyo, shule hiyo inaandaa maonyesho maalum kwa wazazi ili wasaidie kujua mbinu za kuwasimamia watoto wao kwenye suala la kudumisha maadili.
Kwa hivyo sisi wazazi tunatakiwa mambo haya. Shule mara nyingi ni sehemu ya kuchukua tu reference, na nyumbani ndio kuendeleza. Kwa hivyo sisi tunatakiwa mambo haya tuyaendeleze nayo na kuyashikilia vizuri.
Ili kuweza kuisaidia nchi, kwanza ni kwanza sisi kama wazazi tuangalie swala la maadili, sio kila siku kukaa tu kwamba kuwalalamikia viongozi wa kiserikali kwa nini watoto wetu hawana maadili. Na sisi kama wazazi ni kitu cha kwanza kabisa ambacho tungehakikisha kwamba wazazi watoto wetu wana maadili.
Na mmoja wa wanafunzi shuleni hapo ameomba suala la mavazi kwa wasichana liwekewe mkazo ili vijana wadogo waweze kujifunza kutoka kwa wenzao.
So mwanamke unafanya hivi unafanya hivi, haipendezi kwa mabinti ya Kiislamu. Kwa hiyo nawashauri wasichana wenzangu wote huko mitaani wajihifadhi vizuri.
Katika maonyesho hayo wazazi wamepata fursa ya kuangalia maendeleo ya watoto wao kwenye masomo mbalimbali ikiwa ni pamoja na masomo ya lugha.
Siku zote msingi mzuri wa mtoto unaanzia nyumbani. Kampuni ya Simon Group Limited ambao ni wamiliki wa shirika la usafiri Dar es Salaam UDA imesikitishwa na kauli za baadhi ya wanasiasa zinazoingiza kampuni hiyo katika kashfa, licha ya kampuni hiyo kulifufua shirika la UDA lililoelekea kufa. Doto Bahemu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Historia ya UDA hapa nchini inaanzia mwaka 1974 shirika hilo lilipoundwa kwa madhumuni ya kutoa huduma usafiri kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Shirika hilo limepita katika hatua mbalimbali za umiliki ambapo kwa sasa linamilikiwa na kampuni ya Simon Group Limited. Katika mkutano wa bunge uliomalizika Ijumaa ya wiki hii, mbunge wa Kawe Halima Mdee alidai shirika hilo kuendeshwa kinyemela na kwamba umiliki wake kutoka halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ulibadilishwa bila waziri mwenye dhamana kuridhia.
Ili kuondoa mzizi wa fitina, nitaomba bunge hili kupitia kanuni ya 120 ya bunge tuunde kamati teule ili hili swala lifanyiwe uchunguzi, tujue kinagaubaga, tujue mbivu ni zipi, tujue zilizoiva zipi.
Deusi Bugaywa ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa Simon Group Limited. Hapa anazungumzia juu ya madai hayo ya mbunge wa Kawe.
Kwa unavyosema waziri hakuridhia, wakati mchakato toka kamati ya bunge ya TAMISEMI wanajadili kuhusu swala la jiji kuuza hisa zao, swala limekwenda bungeni, bunge limeenda kuwapa baraka jiji kuuza hisa zao. Tunataka ushiriki gani wa waziri zaidi ya huu alioshiriki kwenye mchakato wake wote?
Kufuatia madai ya mbunge Halima Mdee, Simon Group imeonyesha kusikitishwa na kauli mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa na wanasiasa wakihusisha kampuni hiyo katika kashfa mbalimbali.
Ningetarajia wanasiasa badala ya kuishambulia Simon Group na Robert Kisena kila kukicha, basi waisaidie kwamba at least wewe ndio mfano wa uwekezaji wa kizalendo, kwamba umelichukua shirika lilikuwa linakaribia kufa, umewekeza, hujauza mabasi, ukaamua kufanya biashara yako yote unaweza kufanya.
Katika hatua nyingine, Bugaywa amebainisha kuwa mradi wa mabasi yaendayo haraka UDART hautegemei uwekezaji kutoka UDA kutokana na mradi huo kuwa na uwekezaji mkubwa kuliko uwezo wa UDA.
Katika kuelekea msimu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya, maduka yaliyopo ndani ya jengo la Mlimani City yamekuja na punguzo kubwa la bei kwa bidhaa mbalimbali. James Liatu ametuandalia taarifa ambayo inasomwa na Sofia Kesi.
Kila mwaka ifikapo msimu kama huu wa kuelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya, wananchi hujiandaa kwa kufanya manunuzi ya vitu mbalimbali ikiwemo nguo, vyakula na zawadi kwa ajili ya familia zao. Maduka Mlimani City yameona jambo hilo na kuamua kuweka punguzo la bei kwa bidhaa mbalimbali, lengo ikiwa ni kurahisisha maisha kwa wananchi. Tayari Clouds Media Group imeweka kambi katika viunga vya Mlimani City kwa ajili ya kuhabarisha wananchi kuhusu punguzo hilo la bei na kile kinachoendelea. Punguzo hilo lililopewa jina la Mlimani City Shopping Bonanza litadumu katika kipindi chote chini ya msimu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya, ambapo mteja anayefanya manunuzi katika maduka Mlimani City atapata punguzo la bei.
Haya, maandalizi ya sikukuu za Christmas na mwaka mpya yameanza mapema kabisa. Kata za Dakawa na Melela wilayani Mvomero mkoani Morogoro zimeelezwa kukithiri kwa ndoa pamoja na mimba za utotoni pamoja na ukeketaji kwa watoto wa kike, vitendo ambavyo vinachochewa na mila na desturi za baadhi ya makabila yaliyopo kwenye kata hizo. Kutoka mkoani Morogoro, Merina Robert ametuandalia taarifa hii ambayo inasomwa hapa na Saleh Masudi.
Baadhi ya makabila yamekuwa yakiamini kuwa mtoto wa kike bila kukeketwa hawezi kuolewa, na wengine kuamini mtoto wa kike ni moja ya chanzo cha kumpatia mali kwa kumwozesha kwa ng'ombe nyingi katika umri mdogo. Wakizungumza na Clouds mara baada ya kikao cha tathmini ya mradi wa kujenga ushirikiano baina ya serikali za mitaa na wasaidizi wa kisheria unaolenga suala la umilikaji rasilimali kwa pamoja ikiwemo ardhi na mifugo, wasaidizi wa kisheria wamesema licha ya kupata mafanikio katika mradi huo, lakini wamebaini changamoto hizo kwenye jamii inayowazunguka.
Tumejaribu kukaa na makundi mbalimbali ya kina mama wa kifugaji, wao nao pia wanaeleza kuwa sisi hili ni lazima tulifanye kwa sababu binti asipokeketwa haolewi na mvulana binti asiyekeketwa hamuowi.
Elimu tunayoitoa tunapokelewa sana na wanajamii na wanaifurahia sana. Pia viongozi wa serikali na wadau wengine tunashirikiana nao vizuri pale kwenye changamoto, kwenye muhanga tunakuwa naye bega kwa bega mpaka kuhakikisha muhanga yule amefanikisha haki zake amezipata.
Sasa hizi ndoa za kimila maana wanaoana chini ya umri na wanaolewa chini ya umri, na kikubwa zaidi kinachoathiri hayo mambo mengi ni hasa kwa upande wa ngoma za vigodoro zinachangia kiasi kubwa sana kwa upatikanaji wa mimba kwa watoto na kwa mmomonyoko wa maadili kwa ujumla na kutokuwa makini wazazi.
Kwa upande wake, afisa kutoka chama cha waandishi wa habari wanawake Tanzania TAMWA, Bi Neema Ksibona, Amewasisitizia wasaidizi wa kisheria kushirikiana katika kufanya kazi ili kukabiliana na changamoto ya ukatili wa kijinsia.
Waendeleane kushirikiana vizuri, taarifa zao waendeleane kupeana. Pia wanaweza kuweka mkakati wa kipamoja wa kujiunga kama kikundi, wajitambue kama ni kikundi, kama ni jeshi lenye nguvu katika eneo hili la Mvomero kwa ajili ya kutumikia wananchi, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haki za wanawake katika umiliki ardhi, haki za watoto wa kike na hata wa kiume, kwamba katika matendo ya unyanyasaji wa kijinsia zinapatikana.
Mradi huo unaolenga juu ya umilikaji rasilimali kwa pamoja unatekelezwa na TAMWA MPLC kwa ufadhili wa taasisi ya Legal Service Facility LSF katika kata za Malela na Dakawa wilayani Mvomero.
Taarifa hiyo kutoka mkoani Morogoro inatufikisha mwisho wa habari Tanzania na kutupa fursa moja kwa moja ya kutazama jicho la mwewe limetua wapi.
Ndugu zangu jijini Dar es Salaam, hasa kwenye maeneo ya Kariakoo, sio maeneo ya kufanyia mchezo hata kidogo sasa, maana ni maeneo muhimu kweli kweli, hasa kwa masuala ya biashara kuliko maeneo yoyote hapa nchini. Na biashara zinazofanyika hapo sio za kitaifa tu, nyingine ni za kimataifa. Wapo wafanya biashara kutoka nchi mbalimbali jirani wanaofika Kariakoo kununua bidhaa. Hivyo nyie mnaolitunza jiji hili, tafadhalini sana kuweni makini, maana munapoona ipo sehemu imeharibika au kama limetokea shimo sehemu hiyo, tengenezeni kwa haraka mno, sio kuzungushia matairi tu kama hivi. Mwewe anajua kuwa kuzungushia matairi eneo lililoharibika sio matengenezo sahihi. Dawa ni moja tu. Kutokana na umuhimu wa mitaa ya Kariakoo kwa sasa, sio busara kuonekana mashimo yaliyozungushiwa matairi tu, halafu mashimo yaendelee kwa sababu tu eti yamezungushiwa matairi, ionekane hiyo ndiyo dawa ya shimo hilo. La hasha, dawa ni moja tu. Yanapoonekana mashimo, yatengenezeni haraka iwezekanavyo. Kariakoo sasa ni mji wa kibiashara unajulikana sehemu nyingi duniani. Anaruka zake mwewe huyo.
Mwewe akishaona anakushirikisha na wewe, kazi inabaki kwako, muhusika mwenye dhamana. Tupate mapumziko mafupi, muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.